Huyu ni tajiri Jerry. Hii ni KDX by the way.
Surely ni nini?
Huyu ni tajiri.
Gari mpya ya over 1 million.
Oh, gari ni over 1 million. Anapaka. Atoa mzigo atatupea copyright.
Sio mimi nimeweka.
Oh, ni yenyewe automatic. So wacha tusalimie, tuko hapa na mtu wa Mercedes Benz anaitwa GK SIRLAL pamoja na Omosh the PA.
Mhm.
GK,
Eh,
huyu ni mtu wa
eh,
Suit Moido ndege.
Mari ne mari no idho mboto. Mari no idho ndege.
Ah,
Mari hii si uliamkia mboto nini Gikomba kamera.
Kijaluo nayo umenipita.
No, hizi ni za kamera hapa Gikomba. Wakinini zile zinaitwa number one, number one.
Ta kamera
Kamera, number one kamera.
usikuwe hivyo.
Eh?
Suti yenye mimi nikienda nayo Western napewa isima.
Bora kama fundi si mmoja.
Eh.
Ah, hii bado, hii bado. Kama fundi si mmoja. Hajakugusa, hajaku.
Sasa amekaa sema hii ndio nimepanda nayo.
Mimi sina shida, nitakupatia tu. Bora tu pesa.
Eh, majani, kuna majani, majani lu. Safi da.
Acha tuone Mercedes.
Eh, usishike namba plate.
Yasishika namba plate.
It is very illegal.
Kabisa naona.
Hata nilikuwa nataka kuambia.
Eh, it's very very illegal.
Hii namba plate sishiki.
Omosh.
Sasa niko hapa nyuma.
Kiatu unajua hujaongelea kiatu.
Ah, kiatu nayo imeweza.
Kiatu longi.
Eh, kiatu nayo imeweza. Longi na hii kitu kimoja basi.
Kiatu iko sawa.
Kiatu nayo imeweza.
Eh, oh, kiatu.
Hata tai iko sawa.
Mm.
Eh, lapel, hii inaitwa lapel, najua hujui.
Okay, wacha nitoe hii kitu.
Hii inaitwa lapel kama hujui. Ama wewe unadhani kitambaa ya makamasi?
Hapana.
Mm.
Mambo jamani.
Sasa
Ama ile ya table ile labda nadhani ni ile ya napkin, inaitwa napkin.
naweza toa hii sasa. Okay, naweza toa hii tubaki.
Hii fabric iko sawa, na iko sawa, viatu iko sawa, na socks pia na simu iko sawa.
Na socks naweza toa.
No, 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 hapo socks nimeona iko sawa.
Alafu
Simu, sasa confirm.
simu ndio
Simu ni Tecno, hii ni yangu.
But hizi mbili kamera.
Gikomba asubuhi.
Unaraukanga 4.
Eh, una
Eh? Wakikata wanakuwa na pliers yao ya kukata. Ka.
hii Nairobi ukipunguza tu madharau.
Nani si amongelee?
Eh, hiyo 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 hiyo.
Hii Nairobi ukipunguza tu madharau tu na maringo utang'ara.
Eh. No, no, ukipunguza tu usingizi. Kuroka Gikomba 3 au utang'ara. Hii Nairobi ukipunguza tu usingizi 3 kupata Gikosh.
Eh, eh,
Wakipiga beli hivi ta.
eh.
Number 1 ni nini kamera.
Hiyo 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 hiyo.
Yo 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 yo.
Eh.
Kwanza huyu mzungu alikuwa nini yako size yako sana. Mzungu alikuwa size yako. Unajua wanatoka huko majuu zenye wazungu wanataka kutusaidia nayo huko.
So nasema nitafute nifuate Omosh.
Huyo pedi wake msafi. Nakaa karibu naye. Unajua ile hata kama una kitu bro, watu wanasikia tu yes sir. Watu wanaambia jambo sir.
Unajua hii Nairobi yenyewe na sio kila mtu amevaa suti ni ako na pesa.
Anaweza kuwa SDA.
Eh, wengine ni Wajaluo.
Bado inaleta heshima hata kama wewe ni SDA, bado heshima na wewe inaambatana.
Eh. Like sasa unajua mi nikivaa hivi ni kama Western.
Ah, huyo ndo munipee. Ah, vurugu tu. Ah, mimi nimejaa ngori bana. Munishike. Munishike.
Ah, usiende usiende.
Munishike. Omoshi nishike.
Omosh mshike.
Omoshi Omoshi nishike.
Unataka waue mnezi.
Nishike kabla nifike hapa.
Ah, basi enda.
Eh?
Enda.
Eh?
Eh.
Huyu anajua kitu kingine ama ni kusukumana. Eh, ni kusukumana tu unajua mwenyewe.
Ongea.
Mnaweza apart from kusukumana unaweza pigana.
Ongea.
Si ndio inaongea. Kwa unasikia anafanya nini? Ah, Moshi nishike, Moshi maka.
Sasa si
Mnezi.
leo watu waheshimiane.
Eh, watu na Mjaluo ni Mjaluo tu. Saa 2
By the way, ya oh, bado ah, bado hajaona.
Oh, pata kuona.
hata kama ni Mjaluo.
Namwambia pia timekeeping sio mchezo na wewe.
Umeona time.
Hii ni saa inakukumbusha.
Hii sasa unajua reason why ni mbili.
Okay.
Inategemea zile biashara uko nayo nje ya kaunti. So instead of ukipokea simu usiulize mwenye ako abroad ati what is the time.
Aiya.
Unaangalia sasa kama hii ndio ya international, hii ndio ya local.
We.
Sasa hii UK unajua ni saa ngapi?
Sai UK sai ni saa 12.
Eh, angalia hapo.
Saa 4
Sio ya Kenya.
za huko na Kenya buto na sasa sijui kusoma.
Ndio. Oh, hii imekushinda. Oh, unataka hii ya numbers.
Eh, ya namba.
Moshi Mungu na kibarua na huyo. Mumejaribu kutoa uingo kwake lakini haitoki.
Inaitwa mimi ni ka special ka kampuni.
Ndio kampuni lazima ikuwe na ka special card.
Ule wenye short wire kidogo.
Mkitoa hiyo sasa mnaharibu.
Chiro ka chiro nyaka bed achiel.
Eh.
Oh, koro ma marwa.
Kijaluo tena unaanza.
Mama na Yaani anasema kwa kila soko mau ukose mwenye short wire ina ambayo ni wewe.
Huyo naye nilikubali. Hiyo section nilikubali nimwachiwe tu kwa hii kampuni.
Lakini wewe wamejaribu short wire yako, wamejaribu. Hii yako ni kama umemeza meza dawa.
Unajua sasa ikiisha kazi imeisha.
No, imepungua.
Kazi ikiisha tu
Ukianza na ile manguo ya red ilikuwa sasa ndio fine.
Ah ah.
Wamejaribu.
Dapa.
sijaivaa.
Ilikuwa ni vile.
Ila alikuwa anatembea na dapa.
Eh, na wakaanza ingine ya red red.
Hiyo umejua hata hajavaa trouser.
Aso unajua sasa
Eh.
shida sasa nikishavaa hiyo nikishavaa tu hiyo red hata saa hii. Sasa hiyo uzonto inarudi.
Hiyo. Lakini Obinna amefanya kazi nzuri na kama kuna transformation. Si hata wewe una feel aje? How are you feeling in the outfit?
I'm feeling well and I think it will be
Yeah. At least around here you have picked two, one, two English you can speak. Have you picked few English you can converse with? Hapo ime. Hamjamuletea future.
Rudi tu kwa Kiswahili.
Ni mwenye unatembea na Obinna bado kizunguzungu hujaokota hapa ya ku
Unajua kitu mzuri, mimi nikitembea na mdozi hawezi ruhusu niongee.
Lakini Kiswahili ako sawa.
Kiswahili huwezi.
Unaweza choma. Alafu niliona tena wakakuweka kwa ndege. Niliona ulishika roho. Ndege kia
Ndege sitawahi panda hiyo kitu.
Bado hujaambia GK bado tunaitwaje kwa Kiswahili.
Unajua pad kwa Kiswahili
Pad gani?
si ya wamama hiyo ya kushika damu.
Inaitwa
Hii inaitwa kisodo. Kisodo.
hiyo ni jina official man yako mwenyewe.
No, ni official nikivaa kwa kamusi.
Inaitwa Kisodo.
Ama sodo. Sasa sodo.
Hata sisi tu kwanza tulishtuka tukasema hapana unadanganya. Tukienda kweli na yeye tukasema ina hii.
Google. Ni uangalie kamusi.
Google
Tukamuuliza na ulichukua tamu yako aje?
kisodo ama sodo.
Goshodo.
Sio goshodo.
Lakini hapa inapewa maomena za US.
Umeweka kisado.
Oh. Kumbe unajua hata spelling.
Kisodo.
Na umefanya research yako. Unataka kuifungua? Oh.
Mhm.
Sawa. Aha. Ah, hii amejiundia. Tunaona ukiweka Kiswahili in Kiswahili.
Pana.
Weka hapo, ongeza Kiswahili.
Oh, ni Kiswahili.
Maana.
Kijana macho yameharibika.
Kiango.
Kiku?
Sanitary pad or napkin.
Na ndio uende kufanya hii research ulikuwa unatafuta nini?
Si alikuwa anazivaa.
Ah,
That is
Ndio ufike mpaka kuangalia hiyo sodo.
ani
What were you looking for?
Unajua password kwa Kiswahili? Password.
Password. Password.
Neno siri.
Oh, neno siri.
Neno siri.
Au, ulipata nini Kiswahili? Kiswahili ulipata nini? For sure A. A ama A. E, E. Unajua Mluya
A.
Kuna E na kuna A.
A na kuna E A.
E.
Eh, ngazi.
Ngazi. E. E. E.
Oh, ndo ulipata? Ah, sasa ukaamua ukitoka nje
Mathematics kwa Kiswahili hisabati.
sabati. Hiyo si nimepata.
Umesema sabati.
Gani ingine?
Hii.
Kidevu.
Alafu hii joy inaitwaje?
Eh, Jo.
Kaakaa gumu.
Kibeba meno.
Hapana.
Kibeba meno.
Ufizi.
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 Na hiyo Kiswahili yote itakupeleka.
Ufizi ni nini?
Hii ni ko.
Ufizi ni gamu.
Warudi kwa sababu karibu.
Ufizi ni gamu.
No, hii ni ko.
Umesema Dava alikuwa Kiswahili alichukua time
Kiswahili naye ni Kiswahili.
Na lakini sasa the funny thing, amechukua time after ametoka amefail. Sasa hiyo inaenda kusaidia watu.
Unaona mimi nikiregeshwa kidato cha kwanza, muhula wa kwanza, maana sikufuzu nikatoka drop out, yani siku mbili. Nikiregeshwa tu kidato cha kwanza, muhula wa kwanza, mwalimu mkuu atasema mpeleke kidato cha nne. Turu Kiswahili tu, lakini Kizungu, alafu hesabu pia mimi sio mchache.
So unaona inaweza kusaidia kutafuta hapa nje.
Siwezi advise hivyo watu. Hapa nje kwanza Nairobi.
Wewe ni kubaya.
Ai, tumia tu akili yako.
Hapa ukuje
Na ujinga yako.
Unasema akili na ukora.
ati sasa hapo unakuja kutuambia unatafuta kazi unawaambia
Na ukora yako na ujinga.
Niko na papers.
hii inaitwa aje na Kiswahili? Najua hii. Hiyo ndio CV yako.
Ati
Kwanza unaweza pata Mjaluo mwenye alifanya Kiswahili kweli.
Eh? Ah, there's none.
Kiswahili apart from hapo kwa TV nani anafanya? Nani? Ombija. But hiyo yake pia ni ya kubambanya tu. Ako na hao hapo sasa, unajua amesikiza kuifanya shule.
Ndiposa tu upate Mjaluo mwenye anajua Kiswahili sanifu.
Ni mimi tu.
Ili mradi umpate.
Ili mradi. Lakini Waluhya wanajua Kiswahili. That one we give you.
Ati wote.
Ili mradi. Ili mradi.
Wewe hapo kwa Kiswahili anakupiga chenga.
Mluhya anawaambia bibi kuna watu wanapenda kutumia ndiposa.
Ndiposa nayo lazima Hiyo lazima ikuwe kwa sentence.
Ndiposa. Na minajili. DAPPMAN anaambia bibi, nimeamua kuoa bibi wa tatu kwa minajili.
Wewe uniridhishe.
Sorry. Minajili tupate watoto wengi warithi ile shamba ya babu.
Mali.
Si hata yako, ni ya babu.
Ni kama Ni ya babu. Unajua si by the way, Waluhya tunaamini kwa kurithi. Kurithi tunaamini sana.
Mko na kitu yenyu mume from scratch.
Babu, unajua babu alipiga
Lakini kurithi is in your blood. Si hata hapa sahii kuna mtu a very famous in politics amerithi.
Usikuwe hivyo.
Sijataja inasemekana.
Watanifungia Watanifungia kanisa wewe kuja hapo tuambie mzuri, tafuta ujipei. Ndiposa tukuachilie. Kuna mikakati jichagulie mwenyewe.
Wanakuuliza unataka Subaru ya blue au ya
Unataka tukuje na gani? Lakini si
Wanarithi, wanapenda kurithi.
Waluhya tunarithi, hiyo ni mila na desturi ambayo sisi wenyewe tunajua ni lazima. Sasa
Sasa sisi tunakurithi, lakini there's things we rithi, we inherit. What we inherit is only beautiful women left by our brothers.
hata si Waluhya sasa shida si Waluhya.
Ama mwisho unaweza ng'ang'ania sini urithi ni ya
Shida Waluhya tunarithi vitu kila kitu.
Utajipata nyumbani.
So huyu jamaa ndiye alifanya mimi nikapenda gari.
kurithi.
Kuna gari nilipenda juu ya huyu Mercedes.
Ya.
Germany.
Bana ulisifu na sasa unajua hizo siku nilikuanga jela.
Kwanza na kwa burana mazile ya Mercedes.
Hizo siku nilikuanga.
Nani amekwambia siko? But why should I when I drive one?
Na kuna hoteli fulani pia nilipenda Kisumu juu ya huyu jamaa.
Inaitwa Siala Resort.
Siala, Siala.
Siala Resort.
Nilipenda. So bwana
Si unaona ukiingia huko watu utamani kutoka.
sijaifika by the way.
Haujafika.
Ambia mwenye Siala
Ay, mosho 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 pelekeni huko.
Tunafanya mambo.
Mkifika Kisumu huyu boy mpeleke ala.
naionanga kwa roundabout hapo.
Hiyo ni signage.
Sign inaitwa muonyesho.
Mwenyewe. Sasa hiyo ni signage. Sasa fika kwa hoteli yenyewe.
Sasa bana uliingia hapo na ndege Mercedes inakuchukua.
Resort yenyewe Siala. Hawezi taka kutoka huko. Wanakupikia breakfast hapo breakfast. Almost umelala hapo. Umekula hapo, umelala hapo. Pale huwezi taka kutoka.
Utampeleka.
Ukiingia pale unajua hoteli ni mingi zenye best. But pande ile hiyo lakini kuna Siala.
Lakini si kuna Siala, kuna Siala Resort.
Hapo ndo unaingiaga hapo hata hutaki kurudi nyumbani.
Wanasema,
Kitu imekuleta huko unawaambia mnaweza extend.
bosi naye bosi aki bosi
Unasema ukitoka pale airport unaiona hivi unasema ha.
Kwanza wakiletaka gari yao ikupika.
nimefika
Unaulizaga driver utafika saa ngapi nianzane na zile roundabout ya machakula na breakfast.
buffet, kuna buffet
Lakini wewe unaona buffet mara ya kwanza kuona buffet ni wapi?
buffet. Wow, bosi alinipelekanga wapi? Mimi I think kila kitu yenye nimeona ya kwanza nika experience.
Ni Obinna TV.
Sasa nani?
Sema sema mashallah Mungu alijalia
Wale ashukuru.
Alhamdulillah.
Sasa mlio first time buffet. Niko sure wewe ulianza na kuku na ugali ukajaza.
Ilikuwa ile ya Wanyola.
Haukujua kwamba pande hii kuna zingine.
And then ashukuru.
Unajua walidhani
Hata
Yeah, alifanya hata
I saw that platter.
watu walidhani kwa hiyo Wanyoleti ni content. Hapana, ni real. Sasa tukaenda
Ile kijana tu na ukienyeji yake tu
mpaka nikaficha juice bwana kwa mfuko, juice ya mkwaju. Bosi akanipata.
mkwaju ulikuwa umepanga kwenda nao mkwaju wengine. What was the reason ya ufiki mkwaju?
Wacha jikaza mweze gari.
Haya.
Ulisema
Mimi ni fundi ya wazito. Mungu akufunza.
hii na ona kama hiyo mayai eh? Mayai, chai na chapati.
Chukua pote kule, siogope.
Ni pesa ngapi?
Imagine unauliza bei ya food. Unataka kubagain food. Yaani ni shwari.
Asibagain food.
Asilete chai.
Sibagain chai.
Chai sitaki. Nataka nini?
So hii inasaidia usipate kitambi, sawa?
Oh.
Sure. Wajua wase wengi hawajui. Hii na ndoma kwa mtu hataki kitambi inasaidia sana.
Oh, unapiga hiyo.
Ndio maana unaona huyu mzee anonaki. Kila siku anakula hizi 10.
Usilete chai.
Unajua bosi amenidea eti mimi na kabuda na ugali manishwali.
Hapo tu jitoe.
Mimi nijitoe kwa chakula.
Hapo mimi sikudanganyi tu, wewe jitoe. Mimi wajua mimi nakujua. Mimi at least ningewekwa hapo. Mimi wajua mimi nakuaga tu hivi lakini
Chini ya maji.
huyu mzee kama tukienda naye praise wala samaga anadishi. Hata ukiuliza tu bosi Munezi na huyu. Tuwekewe hivi food mob.
Eh?
Wewe hawezi.
I think
Waniweke.
Huyu hawezi.
Wewe unaenda. Imetosha. Unataka bosi akuone.